Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba unazidi kuenjoy Jumatatu yako ya tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2023. Kwenye habari za hivi punde ni kwamba Bwana William Samoei Ruto ameweza kupokea habari ambazo ni za kushangaa na za mshtuko kutoka taifa la Haiti, ambapo anapaniwa kuweza kutuma wanajeshi 1,000 kuweza kupigana na magenge katika taifa hilo. Sijui niweze kutumia jina kiherehere, yani ile harakati ya kujiweka mbele cha Ruto huenda kikaweza kufanya taifa la Kenya kuweza kushambuliwa ama huenda kikaweza kufanya maisha ya watoto wa watu wakaweza kuuawa. Mweza kuona. Karibu hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ambayo yameweza kufanyiwa utafiti, alafu kinakuelezea kila kitu unakielewa kwa lugha ambayo ni ya kwanza kabisa ya Kiswahili. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Mtazamaji wangu, nahisi kwamba unazidi kupitwa na mengi kabisa iwapo haujaweza kupiga subscription. Chukua sekunde yako moja tu uweze kupiga sub, alafu ukishafanya hayo, alafu tena ukaweza kuturn on notification bell, utakuwa umetisha kinoma kabisa. Kuna hapo upande wa kushoto ambapo imeweza kukuandikia like, tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kulike. Kishafanya hivyo, tafadhali share uweze kujuza watu wengi kwamba kiherehere chake Bwana Ruto huenda kikaweza kufanya kikaweza kumramba pamoja na maisha ya Wakenya yakaweza kuangamizwa. Kwenye habari ambazo zimeweza kufika kwenye kituo chetu nambari moja hapa nchini cha Kenyan Media ni kwamba kuna ile hatua ambayo Bwana William Samoei Ruto alianza hapa nchini tu kwamba anataka kutuma wanajeshi 1,000 kuelekea kwa taifa la Haiti kwenda kupigana na magenge ya majambazi kule. Battle lines drawn as Haiti gang leader warns Noor Gabo. Tunaelewa kwamba Noor Gabo ni mkuu wa majeshi hapa nchini wa kitengo cha majeshi ambacho kimeweza kutuma upande wa Haiti. Taifa la Haiti kwa kiduchu linapatikana upande wa North America. Nadhani kwamba taifa hilo lina watu kima ama wana watu zaidi ya milioni 11. Ni taifa janga kabisa, liliweza kujigawa kutoka kwa Amerika likaweza kuunda taifa yao ambayo inafahamika kama Haiti. Kwa hivyo kuna vita ambavyo vinaendelea kule. William Samoei Ruto akaweza kuamua kutuma wanajeshi kule. Kipindi hapa nyumbani kwetu kunazidi kunuka. Kenya's decision to spearhead the multinational force deployed to quell the aggressive gang that has wrested control of major towns in Haiti has encountered fierce opposition from a prominent figure in the criminal underworld. Jimmy Barbecue, the leader of the G9 family and Allies Gang Alliance, warned that his troops would not stand by and watch the foreign mission led by Kenya's Deputy Inspector General Noor Gabo allegedly terrorize its citizens. Mweza kuona hiyo ndio habari ambayo imeweza kutoka katika taifa la Haiti. Okay, niweze kukueleza hivi. Bwana Ruto yupo mbioni kuweza kutuma wanajeshi katika taifa la Haiti. Kipindi ambapo anatuma wanajeshi katika taifa la Haiti, wataenda kupigana na magenge haya ambayo unasikia wanafahamika kama G9 Family and Allies of Gang Alliance ambao wanaongozwa naye mtu ambaye anafahamika kama Jimmy Barbecue. Umeweza kuona? So hiki kikundi ambacho kinapigana upande wa Haiti ni kile kikundi kama hichi ambacho kinazidi kuangamiza Wakenya hapa nchini, kinazidi kuangamiza maafisa wa polisi, kikundi ambacho kinafahamika kama Al-Shababu. Tumeweza kuelewana? So Bwana Ruto ameweza kuona ni vizuri aweze kutuma wanajeshi 1,000 kutoka hapa nchini kuelekea Haiti. Kipindi hapa nchini kunazidi kunuka. Kipindi hapa nchini kila siku lazima tuweze kusikia kwamba upande wa Lamu, upande wa Garissa, upande wa Mandera, upande wa Tana River, lazima tuweze kupata habari kila siku kwamba Al-Shababu wameweza kushambulia, wakaweza kushambulia minara, wakaweza kuua Wakenya, wameweza kuwaua wanajeshi.
Mbona asichukue hawa maafisa 1,000 ambao anataka kutuma Haiti, aweze kuhakikisha kwamba ameweza kutuma Northeastern part waweze kuleta amani na kuweza kuchunga mpaka wa Kenya pamoja na Somalia ambao unatumika na magenge haya ya Al-Shabaab kuweza kuingia hapa nchini, badala ya kuweza kufikiria kutuma wanajeshi katika taifa la Haiti. Unajua, hivi karibuni tena tumeweza kuona Bwana Ruto akiwa anatoa cheche za maneno kwamba anataka kusaidia taifa la Niger, ambapo tumeweza kuona mapinduzi, eti kwamba anataka kutuma maafisa wake waende kupigana na wale maafisa ambao wameweza kupindua serikali ambayo ipo mamlakani, kuweza kuhakikisha kwamba ule rais ambaye aliweza kutumbuliwa mamlakani aweze kurejeshwa mamlakani. Vile vile tukaweza kuona Bwana Ruto anashambulia taifa la Burkina Faso ambapo Traore aliweza kumpindua yule rais ambaye alikuwa mamlakani. Akaweza kusema kwamba iwapo taifa hilo litahitaji usaidizi, yupo tayari kuweza kutuma wanajeshi wake kuweza kupigana. Wanajeshi wa kutuma kuelekea kwa rubaa za kimataifa wapo, lakini wa kuweza kusaidia kuleta amani hapa nchini upande wa Northeastern part hawapo. Umeweza kuona mtazamaji wangu. So umeweza kusikia hapa hivi G9 Family pamoja na Gang Alliance wanasema kwamba hawataweza kuketi chini waweze kuona wanajeshi wa Kenya wakiwaua wananchi wao upande ule. Kumbuka kwamba wanajeshi wa Kenya wana sifa ya kuua. Kama walikuwa wanaua ama maaskari na wanajeshi wana sifa ya kuua. Kama walikuwa wanaua watu kipindi cha maandamano hapa nchini, hivyo wana sifa ya kuua. Pili, tuliweza kuona wale wanajeshi ambao waliweza kutumwa upande wa Kongo kuweza kuleta amani. Ripoti zikaweza kuripotiwa mpaka Al Jazeera, mpaka CNN zikionyesha kwamba wanajeshi wa Kenya ambao waliweza kutumwa waweze kuleta amani Kongo wanaendeleza mauaji mpaka wananchi wakaanza kuandamana kwamba wanajeshi wa Kenya waweze kutolewa kule kwa sababu wanawaua wa Kenya. Ndio maana umeweza kusikia hichi kikundi ambacho kinaongozwa na Barbecue wameweza kusema kwamba wao hawataweza kuketi na kuweza kuona Wakenya ama wanajeshi wa Kenya wakienda kuwaua watu wao, wataamua kuwashambulia kwa risasi. On Thursday last week, Barbecue promised to fight back should the team engage in human rights abuses. Umeweza kusikia human rights abuses. So upande huo wa Haiti, hichi kikundi ambacho kinapigana na serikali, kitu ambacho kimeweza kusababisha Ruto kuweza kutuma wanajeshi, hatujui wanagombania nini na utawala ambao upo mamlakani. So Bwana Ruto yeye ameweza kuamua atume wanajeshi kwenda kushambulia kikosi ambacho kinapigana na serikali. Hatujui ni kipi ambacho watu hao wawili wanazozania. Maybe utaweza kuta kwamba kuna jamii fulani haijaweza kujumlishwa kwenye uongozi. Unaweza kuona yani ni the same kama hapa nchini kipindi ambapo Azimio wanaandaa maandamano. Si wanaandaa maandamano kipindi ambapo wanataka gharama ya maisha iweze kushushwa. Wanataka kitu ambacho kinaitwa taxes iweze kurudishwa chini. Wanataka kabila zote ziweze kujumlishwa kwenye utekelezwaji wa katiba kama vile kuweza kupeana kazi kuelekea kwa kabila zote. So ni kama kikundi hichi cha, yani ni the same na kikundi cha Azimio na Haiti huko kule huko, kikundi ambacho kinapigana na serikali. So wale wameweza kusema hawataweza kuketi chini waweze kuona hawa wanajeshi ambao wanatoka hapa nchini Kenya kuelekea huko wakiwaua wananchi wa taifa la Haiti, kwani wapo tayari kuweza kulipisha kisasi. He argued that previous peacemakers sent to the nation, which has a population of 11 million people, committed abuses including assault and engineering the outbreak of cholera. Unaweza kusikia watu wameweza kufanya mpaka mambo ya kipindupindu kikaweza kupatikana kule. Umeweza kusikia kwamba hata watu ambao walikuwa wametumwa katika taifa hilo la Haiti ambao ni wanajeshi kuweza kuleta amani pia waliweza kuhusika katika visa vya kuweza kuwaua wananchi ambao hawana hatia, na ndio maana unasikia kwamba wameweza kusema kwamba wataenda kudeal decisively na wanajeshi wa Kenya. We will fight against them until our last breath. It will be a fight of the Haitian people to save the dignity of our country, the gang leader stated according to Al Jazeera. Al Jazeera, mtazamaji wangu, ni kituo ambacho ni kikubwa zaidi duniani ambacho kinafuatwa na CAA, CNN. Yeah, unaweza kuona mtazamaji wangu. Deputy Inspector General Nurgabo did not respond to the media inquiries from America ABC News, which sought his comments on the threats issued by Barbecue. Unaweza kuona Bwana, ama Kenya haijaweza kujibu hichi kiherehere chake cha kutaka kutuma wanajeshi kuelekea huko, wanajeshi ambao watakuwa chini ya ulinzi ama chini ya uongozi wake Bwana Noor Gabo. Umeweza kuona mtazamaji wangu, bado Kenya haijaweza kureply kutokana na kitu hichi cha Haiti kuweza kufanya nini? Haiti kuweza kuissue a threat kuelekea kwa maafisa wa polisi wa Kenya. With Kenyan police set to arrive in the country, all eyes will be on Deputy Inspector General Noor Gabo, who is expected to help local laws enforcement deal with uprising of the ruthless gang. So wanaenda kupigana, mtazamaji wangu, wanaenda kupigana na magenge upande wa Haiti, kipindi ambapo hapa nchini kumenuka. Other than aiding Haitian authorities in repulsing the gang, which has taken control of North American country's capital of Port-au-Prince, Gabo will also seek to cap its influence in the nearby suburbs. Unaweza kuona, yani watu wengine kipindi ambapo wanatuma kuelekea nchi za nje kama Noor Gabo, ni furaha yao kuweza kujiundia jina, hata yeye aweze kusema kwamba aliweza kutuma mahali akaweza kuleta utulivu. Lakini yote tisa, tumeweza kuona kwamba kikundi ambacho kinazidi kupigana na serikali upande wa Haiti wameweza kusema kwamba hawataweza kuketi chini waweze kuona wanajeshi wa Kenya wakiwaangamiza wananchi kule. Anyway, mtazamaji wangu, unajua hawa wananchi, hawa maafisa wa polisi ambao wanataka kutuma kule, kumbuka kwamba kando na sisi wa Kenya kuweza kutofautiana nao kidogo kipindi ambapo wanawatupia wa Kenya tear gas pamoja na kuweza kuwaua kipindi cha maandamano, pia hawa maafisa wa polisi kumbuka kwamba ni watoto wa watu. Umeweza kuona sisi hatuchukii maafisa wa polisi, vitendo vyao ndivyo vinafanya sisi wananchi kuweza kuchukia maafisa wa polisi. Umeweza kuona mtazamaji wangu, kumbuka kwamba kando na wao, kando na sisi kuweza kuwachukia wao, ni binadamu pia, familia zao zinawategemea. Hivyo kipindi ambapo Bwana Ruto ameweza kupata threats, vitisho kama hivi, anafaa kuachana kabisa kuweza kuwatuma watoto wa watu kuelekea Haiti. What about waende wauawe? Umeweza kusikia kikundi hichi kimeweza kusema kwamba hakitaweza kuketi chini waweze kuona maafisa wa polisi kutoka Kenya wakiwaua wananchi kule, na tumeweza kupata sifa za wanajeshi wa Kenya wakiwa wanawaua wananchi, wakiwa wanawa mistreat wananchi kama vile Kongo. Unaweza kuona. So Bwana Ruto angekuwa ni mtu mzuri wa kufikiria, mwenye ako na maadvisors wazuri, angeacha hichi kitendo cha kuweza kutuma wanajeshi kuelekea Haiti. Unajua mtazamaji wangu, ni ironically ama ukipenda ni kinaya, kipindi ambapo Kenya inatuma wanajeshi kutoka hapa nchini kuelekea Haiti, wanajeshi 1,000, na ni wakati ambapo Northeastern part mashambulizi yanaendelea. Ni kinaya zaidi kuona Bwana Ruto anachochea wananchi ama wanajeshi waweze kutolewa hapa nchini kuelekea Haiti, kipindi ambapo Mandera County chini ya usimamizi wa gavana wameweza kusema kwamba 60% of Mandera County it is occupied by Al-Shabaab. Bwana Ruto mbona asichukue hawa maafisa 1,000 ambao anatuma kuelekea Haiti, aweze kuwatuma upande wa Northeastern part Mandera, waweze kuingia kwa misitu watoe hawa magenge ya Al-Shabaab ama haya magenge ya Al-Shabaab ambayo yanasemekana kwamba yanamiliki zaidi ya asilimia 60 ya kaunti ya Mandera. Ni kinaya tena zaidi mtazamaji wangu. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya taifa la Haiti kuweza kutishia Kenya kuambia kwamba hatua yenu ya kutaka kutuma wanajeshi kuja hapa nchini ama okay, kutuma wananchi kuelekea kwa taifa lao la Haiti itakabiliwa vikali ikiwa inazingatiwa kwamba iwapo wataweza kukiuka haki za kibinadamu kutokana na zile sifa ambazo ziliweza kutoka Kongo kwamba wanajeshi wa Kenya wana wa mistreat wananchi wa Kongo. Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Eagle, yani tai. Eagle. Umeweza kuona kila ambacho ni kwamba kama hujaweza kupiga sub, tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kupiga sub, ubonyeze kengele, alafu uweze kushare, uweze kufikia watu wengi. Usicheze mbali na rejea na matukio mengi zaidi.